Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel atetea sera zake kuhusu Urusi wakati alipokuwa madarakani. Mawaziri wa mambo ya nje wa Uturuki na Urusi wazungumzia kuhusu kufungua njia ya kuruhusu usafirishwaji nafaka kutoka Ukraine. Na Mfalme Philippe wa Ubelgiji yuko ziarani nchini Kongo. Habari kamili. Frankfurt. Aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel jana Jumanne alihojiwa kwa mara ya kwanza na kituo kimoja cha televisheni ambapo alitetea sera yake ya kujiepusha na mivutano kuelekea Urusi wakati alipokuwa madarakani, akisema hakuna kitu cha kuomba radhi licha ya vita vya Ukraine kuchafua urithi wake, urithi aliouacha. Katika mahojiano hayo yaliyorushwa kwenye kituo cha habari cha Phoenix, Merkel amesisitiza kwamba hakuwa mjinga katika kushirikiana na Rais Vladimir Putin wa Urusi, akiweka wazi kwamba diplomasia haina makosa kwa sababu tu haikufanikiwa.
Und Diplomatie ist ja nicht, wenn sie nicht gelingt, deshalb falsch gewesen.
Na diplomasia haikuwa kitu kibaya kwa sababu tu imeshindwa kufanikiwa.
Also ich sehe nicht, dass ich da jetzt sagen müsste, das war falsch und werde deshalb auch nicht entschuldigen.
Siitazami hivyo na kwamba sasa nipase kusema ilikuwa ni makosa na sitaomba radhi.
Lakini pia amekumbusha kwamba aliunga mkono vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi kufuatia hatua yake ya kulinyakua jimbo la Crimea mnamo mwaka 2014 pamoja na juhudi kati ya Ujerumani na Ufaransa za kuhakikisha mchakato wa amani wa Minsk unaendelea. Ankara. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema mpango wa Umoja wa Mataifa wa kufungua njia ya kuanza usafirishwaji nafaka kutoka Ukraine ni wa maana na kunahitajika mazungumzo zaidi na pande zote mbili kuhakikisha usalama katika shughuli hiyo ya usafirishaji. Waziri huyo wa Uturuki wa mambo ya nje ameyasema hayo akiwa pamoja na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov na kuongeza kwamba mkutano wao mjini Ankara umekwenda vizuri. Amesema miongoni mwa mafanikio ya kikao hicho ni pamoja na kujitokeza nia ya kurudi kwenye mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine kutafuta uwezekano wa kusitisha vita. Wakati huo huo, ndani ya Ukraine wanajeshi wa nchi hiyo wako kwenye mapambano makali ya kuutetea mji wa Severodonetsk ambao unakabiliwa na mashambulizi ya makombora ya vikosi vya Urusi. Ukraine pia imesema mashambulizi makali ya anga yanashuhudiwa kuelekea mji wa Bakhmut ulioko Donetsk pamoja na kwenye eneo walioko wapiganaji wa Ukraine karibu na mji wa Zolote huko Luhansk. Kinshasa. Mfalme Philippe wa Ubelgiji yuko ziarani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikowasili jana katika ziara ya kihistoria ya siku 6 ambayo imetajwa kama fursa ya maridhiano baada ya kushuhudiwa mauaji ya watu wengi katika nchi hiyo yaliyofanywa chini ya utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Ziara hiyo imekuja miaka miwili baada ya Mfalme Philippe kumwandikia barua Rais Felix Tshisekedi iliyoeleza masikitiko yake kwa yaliyotokea wakati wa ukoloni. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya aliwaambia waandishi wa habari kwamba Ubelgiji na Kongo wanaanza ukurasa mpya ingawa nchi yake haiwezi kusahau yaliyopita. Mtazamo huo pia umeungwa mkono na Waziri Mkuu wa Ubelgiji Alexander De Croo ambaye anaongozana na Mfalme Philippe katika ziara hiyo. Wanahistoria wanasema mamilioni ya Wakongomani waliuawa, kukatwa viungo au kufariki kutokana na maradhi wakati wakitumikishwa kwenye mashamba chini ya utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Seoul. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Wendy Sherman amekutana na wenzake kutoka Korea Kusini na Japan leo kuonyesha msisitizo wa kujitolea kwa Marekani kuwatetea washirika wake pamoja na ushirikiano wa kiusalama wa pande hizo tatu katika kukabiliana na ongezeko la kitisho cha nyuklia kutoka Korea Kaskazini. Mkutano wa viongozi hao wa ngazi za juu umekuja katika wakati Korea Kaskazini inaendelea kujiandaa kufanya jaribio lake la kwanza la nyuklia katika kipindi cha takriban miaka 5. Marekani inasema jaribio hilo huenda likafanyika katika siku chache zijazo. Naibu waziri wa Marekani Wendy Sherman na wenzake wa Korea Kusini na Japan wametoa tamko la pamoja wakiulaani uchokozi wa Korea Kaskazini na kuahidi kuwa na ushirikiano wa karibu wa kiusalama baina ya nchi zao. Umoja wa Mataifa. Balozi wa Hungary katika Umoja wa Mataifa Csaba Korosi jana alichaguliwa kuwa rais mpya wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Katika hotuba yake baada ya kuchaguliwa, Korosi alitoa tahadhari kwamba dunia iko katika kitisho cha mgogoro hatari na uaminifu wa Umoja wa Mataifa uko mashakani. Korosi anaichukua nafasi hiyo ya kusimamia baraza hilo la wanachama 193 kuanzia mwezi Septemba. Amesema kuna kitisho kikubwa katika suala la mazingira duniani na mgogoro wa chakula, nishati pamoja na maji. Lakini pia ameongeza kusema kwamba ulimwengu unakabiliwa na matatizo mengi ikiwemo janga la maambukizi ya virusi vya korona ambalo linaendelea, hali mbaya ya uchumi duniani unaoelekea kwenye mporomoko pamoja na migogoro ya vita ikiwemo nchini Ukraine. Yote hayo amesema yanaonyesha namna utakavyokuwa mustakabali wa dunia. Amekumbusha kwamba wakati ukianzishwa Umoja wa Mataifa baada ya vita vya pili vya dunia, nchi wanachama zilionyesha kwamba amani ya kudumu inawezekana, lakini sasa ulimwengu unaishi kwenye migogoro na kushuhudia misingi ya kuundwa umoja huo ikivunjwa. Phnom Penh. Kambodia kwa mara nyingine jana imekanusha kwamba itaruhusu uwepo wa aina yoyote wa jeshi la China katika bandari yake ambako shughuli ya kuitanua imeanza wiki hii. Shughuli ya kuitanua bandari hiyo inafanyika kwa ushirikiano na China. Hatua hiyo imesababisha wasiwasi nchini Marekani na kwingineko kwamba huenda ikatumiwa na China kama kituo chake cha jeshi la majini katika ghuba ya Thailand. Msemaji mkuu wa serikali ya Cambodia, Phay Siphan, amefafanua kwamba utanuzi wa bandari hiyo ya kijeshi unafanyika kwa ushirikiano na China na balozi wa China nchini Cambodia pamoja na waziri wa ulinzi wa nchi hiyo na maafisa wengine wa ngazi za juu wa kijeshi wataweka rasmi jiwe la msingi hii leo, ingawa pia amekanusha taarifa kwamba kambi hiyo itatumiwa na jeshi la China. Siphan ameongeza kusema kwamba hatua ya kukaribisha jeshi kutoka nje itakwenda kinyume na katiba ya nchi yao. Lakini pia kwa upande mwingine, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Zhao Lijian jana alisema kinachofanyika ni ukarabati wenye lengo la kuimarisha uwezo wa jeshi la wanamaji la Cambodia kuendeleza shughuli za ulinzi wa ardhi yao na kukabiliana na uhalifu wa baharini. Na hatimaye Brussels, bunge la Ulaya linajiandaa kupiga kura hii leo Jumatano kuhusu muswada wa sheria 8 za kulinda mazingira. Muswada huo wa mpango wa juhudi za Umoja wa Ulaya za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi unalenga kutoa mwelekeo wake katika kufikia lengo la kupunguza uchafuzi wa mazingira kufikia mwaka 2030. Mwisho wa habari za dunia kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, mchana huu utasikia yale yanayoendelea kujitokeza kwenye vita huko nchini Ukraine, lakini pia kauli ya aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel kuhusiana na mzozo huo. Wakuu wa majeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujadiliana kuunda kikosi cha pamoja ili kurejesha usalama kwenye eneo hilo. Na ulimwengu waadhimisha siku ya bahari duniani. Wanaharakati wazungumziaje hatua zinazochukuliwa kuinusuru bahari?
Ni kweli tumechelewa, lakini kama tutaongeza nguvu ya kutosha, tukawa na nguvu ya pamoja, tunaweza tukafifisha kule kuchelewa kwetu.
Kanasi.